Gari yako iko na jina?
Azi.
Ah!
So unaona mi I'm not that nini.
Uongo. Ah.
Aki mi naishingi tu.
Unafaa kuipea jina Bubbles,
Manze.
Ya nini?
ungeita sijui Bubbles.
Kwa nini?
Ai, ngojeni mtaona gari yangu.
It's an inanimate object. Not that I have a problem with people doing that.
Yeah.
With the creative thing, huwezi achana nayo. In terms of like, utakuwa umeketi umesema ati nimeachana na content, unaketi hivi unafikiria idea uko like, kai.
Huwezi.
Sika kuretire job.
Itanasa.
Mazee nikiweza rekodi itatokea vizuri.
9 to 5.
Like kuna hiyo fulfillment pia inakuja na kuexecute ideas zenye uliona kwa akili yako na inatokea unaiona uko like, okay, I actually mi nishai kukiwa mara mi na
Yes.
Na, mi najua
karibu daily. Mimi hiyo niliona
na watu wakisema ukai age yako.
Oh, damn.
nikiambiwa ati nadanganya miaka ndio naonekana nimeachieve sana at a young age.
Guy.
That's a wild angle to take though. That's a wild. Na pia kama una haters you're doing something wrong. Unaona, so yeah.
What?
Agreed. Tuko in sync in many ways.
Very many ways.
Unajua like period za mademu sync.
Ah, nasikianga kitu ni uongo though.
Ni ukweli.
Si uongo.
Sasa ina sync aje? Kwani Bluetooth?
We unajua kuwa girls boarding school kuna time mlikuwa mnanyesha majority of the
Kitu kama hiyo. Imagine.
Class yote
school.
Yeah.
of the school. Ai, acha nikwambie, every creative akifanya video inatoka mahali. Kuna zenye zinatoka personal. Zingine ni amesikia story, zingine ni personal. But sasa siwezi waambia ni gani ndio personal, juu sasa wataanza ku oh, so ile ya nini uli
Ya nini ilikuwa ya nani?
Oh.
yeah.
Ah. Hi, Third Wheelers.
Hi, third wheelers.
You're listening to the GLM Podcast.
You're listening to the GLM Podcast with me, OWINO.
And I'm BRIJO.
Oh.
Mwirigi.
Wait.
Surely, hii ni mara yako ya tatu na unajifanya
Ah? Oh, poleni.
Bado una score 4 out of 10.
ujui.
Poleni. Mwirigi.
When are you going to improve?
Poleni ni akili yangu next year.
When? Next year?
No, no, this year nitarudi tena this year.
Next year.
The next episode.
Ah, very nice.
Utarudi this year?
Unitaki?
Unatupenda like that?
Amnitaki tena this year?
Hatujasema hivyo.
Tunakutaka tena.
Ajua kama utaki mtu nasema tu direct like hatukutaki urudi huku.
Anyway, we'll decide whether we want you or not.
Relax.
Wow.
Yes, we will decide.
Playing hard to get, ndio.
Ndio pia siku hizi pia sisi tumekuwa masuper, so tuone hivi.
Naona.
Usituone hivi.
But I'm proud of you guys though.
Thanks.
Thank you.
Yeah.
Manze, hii ni the third time, third year.
Yeah.
Third anniversary.
That year in a row.
Third year in a row.
But tulikosea, tungeifanya ni vile sasa vitu hazikuwa line. Tungeifanya tu the same. Unaona vile tulikuwa tumesema tufanyange January.
Oh.
Sinakumbuka, but
Unasema tu si tumefanya January.
So ndio ulikuwa busy.
oh. But like the time, the date, tulikuwa
But tuko January.
So the vision is to have you as our first episode every year.
tumesema the exact date.
Every year.
Yeah, mazee.
Alafu kama this unaenda Coast January.
Sikupenda kwangu guys.
Who do you think you are?
Mapenzi, celebrity, boyfriend, lover boy.
Unaenda Coast January, we ni nani?
Sasa juu December nilikuwa kwa nyumba, unajua?
Pole. Because ako better than everyone.
No, no, don't do that. Don't do that.
Mnafikiria mko better than everyone nyinyi?
Don't.
Kila mtu anarudi nyinyi ndo mnaenda.
Najua na support Manu.
Hapana, acheni hizo. Sikuwa hivyo. Huyu si tulikuwa naye pia, ama ilikuwa last year.
Wapi tulikuwa nawe wapi?
Coast, tulikuwa Coast pia, yeah, at a time.
Tulikuwa by the October.
Tulikuwa Coast at around the same time.
October. But the same time. Sasa juu nilikuwa nauliza ile time tulikuwa tumeenda Coast na familia.
No, actually ilikuwa the same time, yeah.
So nilikuwa nauliza Mwirigi, weather iko aje?
Oh.
Ndio ananiambia iko hivi, iko hivi.
But ilikuwa mbaya.
Oh.
It was bad.
The first day peke yake.
Ish, ulikuwa umeenda Coast tu kutulia?
Nani mimi? Ah, ilikuwa anniversary hiyo time.
Anniversary.
Oh, yes.
Yeah.
Yeah.
Mkwende huko, mnajua mnapendana hapa. So proud of you guys though.
Yeah, really so proud of you.
Thank you guys.
So uko happy?
Thank you. What? Hii side ndio yako niambie. Okay, sasa hapa aliuliza will take 10 seconds kujibu why.
Na mjue siku hizi short clips zetu ziko very intentional.
Why? Unajua, by the way, is it Rage Baiters 101?
Maze, naona. Siku hizi naonanga una watching moja uko like, sasa imeishia hapo.
Lakini
Like you want to go and watch the whole thing.
The whole thing.
very nice, very nice.
It's nice.
Thank you, thank you.
Tuko happy for you guys.
I'm also happy for you guys.
Yeah.
And for yourself. So you happy for yourself too.
And then myself, of course.
Uko happy for yourself?
Oh.
Yeah.
Same man, like kukuona tu ukigrow tangu 20, the first time tukuwe na hii ilikuwa 2020?
Every single time una grow.
24 mwanzo though.
2024.
The January, yeah.
2024.
It was the
January pia.
2024.
first episode of the year actually.
Yes, it was the first, hata last year ilikuwa the first
Yeah.
Hapo ulikuwa
episode of the year.
Hata last year, maze.
umekonda, Mwirigi ulikuwa umekonda.
Sa hiyo time ungeniambia, sasa ndio unaniambia.
Na ulikuwa unatumia matatu.
Si ati kuna shida na matatu.
Ulikuwa unatumia matatu. Sasa unajua umeomoka, huwezi tumia matatu sasa.
Naweza imagine it's not that deep.
In as much as ataka kuna gari unatumia Uber.
Huwezi. Class imepanda.
Unaweza. Zina sasa sikia.
Huwezi, huwezi.
Mi unaona
Stop.
When was the last time?
mimi hata sijaribu mimi niko mi
Because it's, huh?
When was the last time ulipanda mat?
nakuelewa.
Thank you. Maybe hata ni hiyo 2024.
Acha hizo. Okay, moving on.
Then it's okay. It's okay.
He's a humble boy.
Hata mimi nangoja time zenye sitaipanda matatu kwa na ina guy
Mbona mi
Mbona?
hata nitakupea udaku.
hujaniuliza? Hata mi nimekaa.
Eh? Oh, una napandanga Uber by the way. Mi ni udemu wa mat.
Huyu sasa ndio tajiri, unaona? Yeye ndio ako na pesa za Uber, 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 Uber.
Nani? Wewe siko na pesa za fuel nini?
Kama mnatafuta tajiri, look at what is happening, ujue tajiri ni nani.
Look. Sasa,
Ai, wewe acha.
sorry Mwirigi, sio rahisi.
Any, but ujue kubrag about your things. Like I think hata unakuwa uneasy.
Si ndio mnanimake uncomfortable.
Mbona by the way?
Hapana.
Mbona? Super proud of it.
Why you, mbona niko proud but sasa kubrag ni different.
Au brag ni I don't use matatus.
Tunasema tu.
You are poor.
I don't use matatus.
It is okay. How brag?
I don't use matatus. You are poor and it's okay.
Yeah.
Nah.
It is okay.
Nah, nah.
Like it's okay. Umetoka hiyo level. Like si lazima usijaribu kukaa kama sisi normal people.
Wachana na BRIJO.
Mombe anani press.
Nachachisha.
Unamharass at this point. Hadi namwonea huruma.
Pole. Pole basi, relax.
Mazee. Okay.
Sorry, sorry, sorry.
But thank you generally for coming.
For coming.
And mi naionanga kama evolution of Mwirigi. And like
Mazee, juu nikianza study inaweza niangalia episode yangu ya GLM
ya
Ulikuwaje?
ya 25,
kwanza, ya pili,
Ulikuwa so shy.
2024, 2025. Ah, no.
Au kuwa shy?
ya kwanza.
Unaniekelea.
Hakuwa shy.
Nilikuwa shy.
A bit though.
Hakuwa shy.
What?
Alikuwa tu nervous ikianza, but ukiendelea ilikuwa sawa. Hakuwa shy.
Ikashika.
I can't remember.
Ulikuwa tu umetulia nini? Najua ndio naanza.
Hadi sasa hii nakuwa nimetulia.
Enda uangalie.
Unajua nyinyi mnaonanga ni kama
Na kama hujawatch hiyo episode yetu ya kwanza na Mwirigi, go see the
maze.
Yeah.
second one and now the third one.
Yeah.
Yeah.
Na zote umetupata in different locations.
Maze, hey, nyinyi mna move. Mkiendelea hivi hata mtakuwa mnaniambia, oh, sijui kuja wapi, kuja Mombasa.
Tuko na studio yetu.
Yeah, kuja Dubai.
Iko hivyo, iko hivyo.
Sijui tuna shoot wapi, but yeah, I'm proud of you guys. Napenda kuona vile mna naenda
Thank you. Tuna
Mna
mkienda.
elevate.
progress hata wewe.
Na una tu supporting. Thank you so much.
Maze, if you need anything, me unajua niko hapo tu.
Ish, sio rahisi.
Hata ukitaka co-host mwingine,
Ati?
Hata co-host, nikitaka co-host mwingine. Thanks.
tumcut off.
Yeah.
Ai.
I think we'd make a good combo.
Yeah, by the way, tuko na podcast yetu.
Mbona uongee na msichana for more than 1 hour? Thank you.
The gaslighting.
No, I'm just speaking on behalf of our baby girl.
The gaslighting. Oh, wow.
Mbona uko na co-host msichana?
Oh.
Kaa chonjo dia.
Ametake side sasa.
Haya, sawa. Mi niko na swali.
Haya. Uh-huh.
At what point did you realize you were so terrible at dancing?
Oh, yeah.
Yeah, like we need to talk about it.
I don't think your point imefika. Kwani I'm terrible?
Disability.
In your head, do you feel like you dance
There's okay.
Like you dance vizuri.
well?
Genuinely, yes.
Genuinely.
Yes.
No, kwa serious, hata genuinely.
Like ukiangalia video yako na Colo Blue, unaonanga mna dance the same.
Unaonanga we hii imetesa.
See, same, I'm better, of course. But like, yes.
Mwirigi.
On a serious, kwani mnajua mtu utasema sijui na rage bait. This is genuinely like me being genuine.
You feel like you dance well. Ulianza kudance lini?
Yeah. I think nikiwa tu mdogo hadi nilizaliwa nikidance tu, nilizaliwa nitoka tu hivi. Alafu sasa
Aje?
Unaona uko na moves woye.
ni kweli hadi si unaona vile wewe unajua uko na talent ya vile ulikuwa unaitwa na mzazi unaambiwa hebu fanyia.
Like
Mi najua kudance ya ukweli.
Wow. Oh, ulikuwa unaitwa mbele wageni wa dansie?
If I can remember, najua hiyo ndio talent yangu, so yes.
Oh no, oh no, oh no.
Akisi uliaibisha wazazi.
Manze, wazazi wako walikuwa tu, what is going on? Wazazi wako walikuwa tu.
Sasa unakumbuka tukiwa wadogo vile watu walikuwa wanaambiwa wadansie prizes za birthday, ulikuwa unapata switi za kukua number 1?
One thing about my memory, memory yangu ni shitty as hell, to be honest.
Haukumbuki?
Oh.
Kai.
But I think yeah, niko na shinda shinda.
Ah, we uongo.
Sasa ni nini mbaya na nyinyi? Unajua sasa mnabishana na mimi na mimi ndio najua talent yangu.
Okay. But do you feel you're the best dancer in the world?
In the world is a stretch, top 500 in the world.
No.
Top 500 in the world.
Yeah.
Basi kwa hii ni mtu kaa Colo Blue na sie kuwa kwa namba?
Umemshinda.
Top 700.
Oh, so we uko above them.
I don't want to say, unajua si poa kujicompare na wasee in terms of like kila mtu anajua.
Anajua journey yake.
Na kila mtu anajua ye ni mnoma aje, unaona? Yeah.
Wow, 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 wow.
Imagine hakuna kuget, na kuget.
Unaona msikue ati mnaangalia na angle ya kuhate nini, kweni tu watu mnaona mtu vile ana make sense, unaona?
Vile yako, vile anajua ku dance.
Unajua kudance, bora Make happy.
But As long as it makes you happy.
As long as you're happy.
Ah, kwani mimi nakaa siko happy? Unajua mimi niko sawa.
Like unajua unaonanga ni kama ni madudu zinakukimbi, like unaonanga tu mamifupa.
Like this one was forced to move the hand.
Hey.
No.
Kuna ingine ilikuwa inakaa ni kama wadudu wanakutembelea. I'm not even lying to you.
Wadudu is crazy. Hiyo ni gani?
Na commentingi kwa
Zote.
Zote is crazy.
zote. Mi throw hate comments kwa dancing videos zako zote.
Yeah.
Naonanga huko, but sasa block out the hate.
Block out the
Focus on the main goal.
So unaendelea tu kutu rage bait na hizo move zako za nini.
Unajua sasa, the thing is nyinyi ndio mnachuzia kurage bait. Mimi naji-express. This is me being myself and enjoying the talent that God gave me.
So besides comedy, even dancing you can.
Yeah. Not like I've been doing hata siku unaona.
Uko multi-talented.
Eh.
Focus na nini, na comedy na crash out za Man U.
Na rapping.
Na rapping.
Na rapping.
But hadi unajua niliandika he dances in mysterious ways.
Usimchekele.
Wow, mysterious is crazy.
Like kwa notes zangu.
That's
Like I don't know how to explain how you dance.
Like si ati si terrible.
Kama ingekuwa mbaya hivyo, enda uangalie hizo video ziko na views ngapi.
Juu ni mbaya, like
Juu ni poa, what?
Because we are laughing at you. We are laughing at
laughing.
No, you are enjoying the videos.
you.
No, si ati wow.
We are laughing at you.
Sasa unajua mtu ani gaslight, unajua ni podcast yenu lakini won't gaslight me.
Wacha nikwambie. Wacha mimi nikwambie kama audience, nikiwatch video yako ni ile, hey. Like ni
Jameni.
Umeona expression ati
concern, like hey.
When did we get
hey, hey is crazy.
Like nile una watch from a point of concern, like wow.
Is he okay?
Like it can't be this hard.
Hadi karibu tukupigie simu
Acheni
Like
tuulize tu.
hizo.
it can't be this hard.
Wewe una feel when you are a better dancer than me?
Si tuta compete after episode.
Sawa, wewe?
Nimekushinda. Like Kolo Blue hajanishinda but mi nimekushinda.
Yeah, mimi na Kolo Blue sasa tuko hivi.
Niko na karhythm.
Hakuna.
Una dance, hauna rhythm.
Mi niko unique.
That's the thing.
No, that's the thing. I'm just kitu unique, I'm just kitu different.
Ai, si tumeona
Wacha to move on to wacha, no, wacha let us move on to things that you're good at.
it sounds so racist.
Okay.
Okay.
In your opinion, of course. Mimi, I'm good at dancing in my opinion. But
Ulipeleka wapi streaming?
Whatever.
Are you still streaming?
Hey.
By the way.
What the hell is happening?
Streaming, nili realize streaming inataka a lot in terms of like you need to do vitu out of the ordinary. Wezi ukisimama ukikaa tu hivi uongee ama like ufanye tu ukwe tu wewe peke yake. I don't think it's enough for you to gain that because lazima u clip farm. Clip farming ni hiyo kutengeneza moments zenye zitakuwa clippable vizuri. Unaona sijui kama there's this Nigerian guy anaitwa sijui nani. Unaonanga sijui ameleta horse. Ameleta horse kwa room mara sijui like yeah.
Oh, I think nimemwona two clips wake TikTok.
Oh, inaitwa clip farming.
Lazima uclip farm, lazima you, so ndio nika step back, niko like I need to have a strategy for this. There's a formula to it. Juu hata ukiangalia with Speed, Speed akuanza tu ati vile ako calm sahi.
Oh.
Speed alikuwa anarukia sijui equipment.
Speed ako calm sahi.
He's better. Genuinely, if you know Speed wa kitambo, Speed is actually so calm sahi.
Uongo. Hizi stories za live streaming bedhe zilianzanga lini?
Kina nani ndo walipopularize kina Speed, Kai Cenat and tuseme Edin.
Kai.
Hao ndio watu watatu unaweza sema walikuwa like the spearheaders of the whole thing. Unaona?
Okay.
Jumi, I won't lie, sikuwa na watch streaming. The first time niliwatch stream ya IShowSpeed ilikuwa akiwa Kenya.
Vile akiwa Kenya.
Kenya.
Na mi nilikuwa surprise hao watu wote wanamjua. Ulikuwa unafeel hao watu wote wanamjua?
Sasa, no, unajua mostly unapata it's the hype. Watu wengi wanaendanga na ile ati nani amekuja? Ajui ni nani,
Ajui ni nani?
Ati anafanya nini?
but kuna mtu alimdiscover hiyo day na akasema ataenda kumuona juu watu wanamuona ni mtu important. So ilifanyika hivyo.
Okay.
But sasa with hata streaming unapatanga clips ndio watu wameona more than the streams. Mi siwezi kudanganya ati nishaiketi kabisa.
Ukawatch.
Not sidhani ni moja, kama nimewatch ni kama moja mbili hivi. But like for the most part ni hiyo kupitia TikTok unapata na clip uko like
Yes. Kama Kai Cenat.
hizo moments, unaona?
Yeah, very good at that.
So ngoja, stream ni una nini the whole day, like una document kwa kila siku ama una
Si lazima the whole day. So unapatanga pole nimekudistract.
Haina shida.
Unapatanga Kai Cenat anafanya tuseme 2 hours. So it's like for 2 hours ana stream, unaona? And then sasa the next day atafanya another 2 hours. Basa with Speed vile anafanya sahii ni hiyo IRL, unaona? Hiyo like anaenda in real life.
IRL.
Okay.
So si umeona vile alikuwa akimove through countries. Hakuanza na Africa by the way. Alifanya ya China last year.
So alianza kufanya hizo za IRL in other countries, zinafanya the country inaonekana in, so kama China watu walikuwa na perception mbaya ya China.
Ya China.
But sasa vile alifanya ikaifanya ikakuwa watu wanaiona kama like something different vile iko in whatever.
Okay. Okay.
Yeah.
Interesting. Enyewe basi amejua.
Yeah.
Amemaster hii game basi.
Yes, hii unajua ni pioneer tuseme.
Interesting. Juu mi honestly mi nilikuwa najua tu IShowSpeed juu natumianga stickers zake.
I mean, we do so well.
Yes, unaona.
Oh, za vitu kama
Na
Ile ya
hizo.
hizo za ma reaction zake natumianga hizo stickers zake.
Yeah.
Sikuwa na siwezi sema ati nilikuwa namjua ile serious. Ama gani ingine hiyo tu honestly.
Ah, si unaona.
So uko in the process of knowing what it will take to get back to streaming ama?
Yeah, inahitaji a lot juu pia unajua ni investment everything. Kitu ingine ni pesa. Pesa, unajua pesa ndio unahitaji ndio ufanye hizi vitu.
Okay.
Huwezi kuwa na like ndio kuwe na good quality, lazima kuwe na good camera, nini nini, hizo vitu zote si kitu inachukua tu pesa kidogo. Unaona? Yeah, so I don't know, I'll figure it out tuseme.
Utarudi na music.
Yeah, you will, you will.
Music iko bado, I'm still doing music. There's a new song coming out soon.
Yeah, still on the grind.
Very thank you.
And a lot of music.
Ni ya mapenzi mapenzi, najua sahii uko na inspo ni
Hapana, no.
Siuimbe hata mapenzi siku moja.
oh, tuimbe hata bongo sahii sutoe sahii sahii we na Otile mnajua utapita Otile sahii ukitoa ngoma we unasema nini?
Kila siku kugrind, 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 siui.
Mbosso, Mwirigi Mbosso.
Mwirigi Mbosso type shit
Toto imba mapenzi.
Nitatoa.
ya mapenzi
Thanks.
Eh. As an artist unafaa uandike kila kitu.
manze.
Eh, mtatoa.
Yay.
Sasa uko na inspo mbaya. Hey.
Eh?
Okay,
Ukimwangalia tu hivi mabaz, malines, malines,
Ah, wow.
mavazi nakuja yo hey.
malines.
Sasa nikiweza toa mapenzi nitoe side ya heartbreak. Si imaanisha ati mimi ndio si inamaanisha
Ah, we toa the
Utakuwa
perspective.
happy side
unakumbuka heartbreak gani?
Si hakuna, sinaweza kuwa ni story yako ya mtu mwingine ya nani.
yaki. Oh, acha nitakwambia yangu alafu uone ka
Situmie yangu.
Sasa sijui yako nasema inaweza kuwa tu story ya mtu.
utatoa ngoma.
Sawa basi.
Sawa.
So but
But tumia yako, yako ndio ita slap, trust me.
tutaki heartbreak. But umesema you're releasing something soon.
Si a heartbreak. Yes.
So unataka kutuambia more about it?
I've been posting about it actually. Ni inaitwa Lost. Nilikuwa nimeacha kuandika music for a bit. So this is like one of the first song I wrote niki vile nili come back to like writing.
Oh.
That is late last year. So it's a very one of the most vulnerable songs I've written in terms of like being real with myself and stuff.
Oh. Come on.
Yeah.
Kupendwa raha.
No, not your side.
Hiyo ndo tunataka.
Oh.
Not your side ya mapenzi.
But sina inakuenable.
Usha set release date ama?
Bado. I'm working on the it's coming.
Oh, but it's coming.
I'm working on a lot. Nataka nitoke hadi na visuals and everything.
Oh, damn.
Oh, niko so proud. Rigi.
Congratulations.
Ah, buju, buju, buju.
Mazee.
Abujubuju we kweli.
Nasema mnaniona kama katoto kana grow tu hivi.
Like ni wewe tu jana tulikuwa hapa tunashangaa tu.
Eh. The last song, achana na hii ya nampenda mpenda yenye ameimba na Jeff Logan. Ile ya nini? Grind. You know the last song ulikuwa umerelease? Ama kuna ingine tena?
Pana. Kuna ingine ile ilikuwa hiyo sasa ilikuwa mapenzi naambia mnaniambia sitaki mapenzi.
Tunataka zingine.
Hiyo na feel mapenzi hardcore. Sasa ingine lia.
Nataka nilie niko like nakupenda.
Yeah. Hivyo tu.
Your singing voice is in, It's
Ah, ni vile hiyo ni ya kuact hiyo.
Ni ya kuact tu.
oh, uko na ingine poa.
But hiyo mbi sahi mtaisikia tu.
Oh, utakatwa umeificha kama dancing skills zako.
Oh.
Ah, wow.
Wow.
Nimekuja huku kutukanwa and it's okay.
Mi sijakwambia kwa ubaya.
No.
It's okay.
Hapana, it's okay. God is watching you. Unajua mnadhani Mungu ati haonangi hizi vitu.
Anaona kweli kweli.
Anaona tu everything you're doing.
Ngoja, what's your thought process? Niko nakwanga so invested in songwriters.
Yeah.
Like by the time sana unasikiza some lyrics uko, ulifikiriaje?
Where was your mind?
Where was your mind?
Eh.
I feel like with music unafaa uandike. Napenda kuna rapper anaitwa Russ, sijui kama mnamjua. Is a UK ni US actually. So Russ alikuwa anasema, kuna clip yake akisema as a rapper ama as a writer, andika what you are feeling. Andika mahali uko. Hiyo ndio kitu juu niko sure kitu yenye unafanyikiwa nayo saa hii, kuna mtu mahali anafanyikiwa, so atarelate nayo. So with most of the music, hata Grind niliandika time nilikuwa chini mbaya.
Oh, ile time ulikuanga
Rent was due.
I'm still on the grind.
rent.
Yeah, hiyo ilikuwa serious.
Eh.
I was seriously.
Yo.
Unaona? So hadi with that song yenye inaitwa Lost pia ni kitu juu I'm questioning kwanza with the first verse I'm questioning like mbona sijitumi with music vile nilijituma na skits. Mbona nasikiza vile watu wanasema. I think sijui niweke hiyo verse.
Weka tusikie kwani kesho.
Iko YouTube?
No, it's I nini I nili preview.
Oh, okay. Sawa. Aye, sawa. Juu Iwaya alituimbia juzi, YouTube ikasema, eh?
But yeah, mtai nini tu.
Copyright.
What? What have we had there?
Wala, na alimba a cappella.
Eh.
Na ika copyright.
Eh, na inasema this is sijui from Tajiri.
Acapella, si alikuwa na guitar.
Like YouTube ilitutumia email.
Wow. I didn't know that's possible.
Ndio maana tulicut some parts, imagine.
Yeah, ilibidi tukate some parts. But kama unataka kuona akituimbia, iko kwa social zetu.
Yep.
Oh, I think I saw the clip. Ako na guitar.
Now we did it as a short clip, but on YouTube walisema no.
Mbona najitarapa?
Ongeza volume, bro.
Tunaweka kwa
Niko deep in my thoughts, can't even try if you tell me to stop. Mbona najitarapa ama even one kana record na the music si drop. Buzz iko call na excuses the mob. Marati oh, staki divert, nshaunda jina na skits mi na act. Marati comments kwa freestyle juzi, fans walisema I keep it ni trash, full of excuses na keep it a back. 'Cause even the skits walisema I can't, but bado nilipush 'cause I don't give a fuck. I not do the same with music. Free will ni yangu, I'll abuse it, but it's easier said than done.
Oh.
It's easier said than done. Kuna times zenye mi feel lost. Sometimes niko happy, sometimes the anxiety na cripple na hiyo ni stop.
Yeah.
My past iko heavy, ni ngumu kuibeba na mwezi ni spot. Mwezi ni find you, mi niko lost. Sizi find, I think niko lost. Deep in my thoughts, I think niko lost. Kuna times zenye mi feel lost. Sometimes niko happy. Yeah, basically.
Oh,
So no, that's
Cute.
nice.
literally me being there, and that is where I was writing that.
Hey.
Yeah.
Uko deep.
Got to my height. Basi acha tupate.
Uko deep.
Nakwanga mdeep man. Mi nasikizanga J. Cole, Dave, Kendrick, that's my type of nini. Hata wewe unajua ni mtu wa
Same. Mi ni Kendrick mbaya.
Oh, na Nyash pia, Nyashinski.
manzi Mbosso.
Ama usikizangi?
We ni Mbosso mbaya. Oh, nani?
Hata mi ni Mbosso though.
Unajua last time kalikuwa kazuchu. So sahi kamenini
Ah, Zuchu by the way.
Sasa
Sasa ni nani?
kako Mbosso.
ime upgrade. Sasa nasikia ko Don Clan, Zwaya Tajiri,
Mbosso. Ah, that's a good. You are a tajiri.
Yeah.
Zaituni, Tems,
Zaituni ananipenda.
Na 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 nani.
Doja Cat, Caesar.
Eh, okay.
Hey.
Ah, sawa, tosha.
Ah, okay, ame diverse, ame diverse.
Ah, ah.
But acha niwaambie genuinely playlist yangu inakwanga tu imejaa female artists, to be honest.
Eh. So utanisikiza hata nikitoa wimbo?
Oh, I'm so proud of you for that.
Nitakusikiza.
Oh.
But sijui mbona, like hata si ati ni intentionally, nile tu najipatanga tu nasikiza subconsciously, napenda tu kusikiza wanawake wenzangu akiimba, period.
Ati Subconsciously tuseme. Ah, makes sense. There's a lot of good music. Kwanza Kenya na feel mnafeelaje na music industry ya Kenya sahi?
Yes. Ina grow.
Napenda that tuko na a lot of gems. Like there's
Yes.
Yeah.
something for everyone.
Ina grow, na inakuja in such a big, like inakuja kukua such a good industry.
Bro. Yeah, inakuja hivi like
Yeah.
Inakuja hivi.
kuna unaangalia hivi unaona kina sijui EXO.
Kwanza EXO nakwambia,
Angalia hivi unaona Kodong.
Another thing I love is watu wana build their own tiny communities.
Eh. Yes, hiyo ndo ina yeah.
Like you don't have to be mainstream to make money.
Yes.
Exactly.
Like si lazima tukusikize kwa radio na kwa kila mahali. Watu ukipata your people, umewapata.
Bas.
They'll fill your shows and then yeah.
Straight to consumer.
So that
Hiyo ni poa.
Yeah.
I love. That I love a lot.
Juu sasa hiyo inamaanisha itasupport hawa watu waendelee kuput out music. Juu kama uko na unajua ukiweka show kuna watu wako hata 100 watakuja. You're still making your money, you're
Unadhani kuna genre yenye msee anaweza define, oh, hii ni Kenyan industry? Hiyo ndio bado na feel bado hatuja crack hiyo code.
Yeah.
Like msee unaona ukisikiza ngoma unaweza jua, huyu ni Mnaija ama ina sound Nigerian. Like
Yeah. Juu hata with EXO
Mama pia. South African.
hata with EXO,
utasikiza ukwe like ah,
Wexo anabamba, like I love the lyrics, the sound, everything. But unaona watu wanaipenda juu it doesn't sound Kenyan. I don't know whether I'm making sense.
Na
Like
And it's a
kuelewa cha unasema.
ukimsikiza utadhani Black American.
Si utakuwa like mtu akikwambia ni Mkenya ndio
yes.
Itakaa same tu Nikita.
utakuwa like ai oh.
Oopsie, nimesukuma nini, poleni.
Yeah.
So I think bado tukicrack hiyo code tunaenda kushinda hadi South Africa, like tukijua tu ni nini, because I feel like tuna adapt.
Ni kama tunachukuanga tukiacha, like tuseme kama si tulikuwa na gengeton, si tunaweza sema was ama genge tu in general.
It was very Kenyan.
Yes.
Genge was Kenyan, so na feeling inaendanga ikimorph tu into tuseme kama genge si ndio ilikuja kwa gengeton, then arbantone, and sahii arbantone pia ukiangalia
Sasa Arbantone hata ni kama ni
I don't know.
I feel like we are in process of getting
something like hakuna tune.
Yeah, tutaipata
we
We are
tu, tutaipata
will get there. Itakuwa
we'll get there for sure.
tu.
culmination ya hata amapiano inakuwa culmination ya sounds zenye zilishinda ziki evolve
Yes.
Yeah, there's nothing new genuinely.
in yeah.
Ah, tutafika hapo, tutafika hapo.
So I think we'll get there. Hey, I know nili promise there's a very interesting guy anaitwa Tabu, mwenye nilisema nitaleta. Like he has amekuwa producer music since rumba times, like
Yeah.
Eh, he's old old.
ni OG OG. Yeah, he's 70 or something.
Dang.
Na amekuwa in music He's even written
Since hiyo time yote.
Imagine.
a book.
So amekuwa hapo ikievolve from ikienda tu.
Like time watu walikuwa nasikiza benga music like kitambo, and he believes, I think there's one of his interviews where he says rumba was stolen from Kenya.
What?
Like it started as a Kenyan sound, then
Oh, yeah.
Oh.
Congolese guys ran
Came and
God
away with it.
adapted. Ah, okay.
damn.
And for him, I think part of his philosophy nakwanga that rumba sound is Kenyan.
Juu sasa shida ni hiyo time hakukuwa na kitu ya kuseme document vizuri. Unajua sahii tunaweza enda, mtu akisema amefanya kitu naenda amefanya kwanza, tunaweza enda tumuonyeshe si huyu nani alipost yake before wewe.
Before, so I really hope tutampata, but I think Tabu ni mtu naweza taka jue ni producer wa back in the days, hizo bands sijui Mangelepa na sijui kina nani.
Eh.
Naweza taka na like a new age producer, 'cause pia anakwanga very conflicted about the new age music, and I feel
Ah, yeah. Inaweza kuwa poa. The current music. Okay.
Okay.
we are copying a lot.
Ah, okay.
Yes.
So trust me, I'm gonna cook this up for you guys.
Valid.
Amen, amen. Kuna ni
Hiyo lazima ni watch.
6 7.
Ni very but pia mnaweza niproposia producer tunaweza leta for that debate.
Okay.
Wa kitambo, mimi wa kitambo sijui.
A new age, niko na old age already.
A new age. New age unaweza leta nani?
Run ama Wodomolo.
Wudo Molo is good.
Wodomolo.
Wudu.
Na mtu mwenye atatetea, like, 'cause Tabu
Atakuwa like, eh.
character yake ni ya kugombeza the young generation.
Oh damn.
Ah.
No, but he's a good guy.
Okay.
Ah, nice.
Mi sijui watu by then najua tu Run na Wudomolo.
Yeah.
John ndo nasikizanga nini? Nani mwingine anakwanga kwa intro?
Sedo.
Oh, Sedo.
Nini producers?
Ujui nani mwingine? Producers ni wengi.
Huyu wa Dyana Cods, RS.
Unajua nawajuanga from the intro.
RS, by the RS, I feel like
From the intro.
RS.
RS will be a good pick for that.
Hadi nimeconsider RS. Nimeconsider RS.
Arrest ni
Producer wa
Ameproduce a lot of songs for Cardinali.
Okay.
Dyana Cods pia.
Dyana Cods pia. Yeah. Khaligraph.
Might just.
Oh, interesting. Okay.
Anyway, sasa unajua kuna vitu zimechange in your life since last year.
Mingi sana.
Nimeziandika.
Hata uambiwi, tunajua, hata tutaki tuambie.
Diary yako niko nayo na tunaenda kuchambua moja kwa moja.
Come on.
Okay.
Moja kwa moja. Hii ni evolution of Mwirigi. Red Mazda moments.
Ala.
Come on. Ilikuwa last year?
March. March.
Oh my God.
Take us through bwana, tuongeleshe.
By the way, how is it getting your first car? Mi niko so excited na money.
Hey, it was nice. But sasa me, I was stressed as hell because at the time nilipata, I think sikuwa bado nime like my nilikuwa like DL yangu ilikuwa imetoka, like there was a lot going on, like story na kujua nachukua insurance ni overwhelming of course juu hizo vitu zote, but like it was exciting, to be honest. But sasa with the material things ama hizi vitu unakuanga excited for a bit and then ina calm, inashuka, and then sasa from moment to moment utakuwa una chill, uko like, yani niko na gari yangu, yani naweza tu amka sahii nitoke niende sijui wapi, unaona? Yeah, but it was nice, it was nice.
Like ni a lot of process in terms of, okay, after getting your DL, like kupata logbook, kusource the car ndio ujue ka umegongwa.
Mazee, hizo vitu zote tu ni a lot of nini.
But ulikuwa unajua particularly nataka this type of car, this color specifically.
Do you know though, I didn't know what I wanted. Me, I just wanted a car. It was easier for moving around because nilipata I was spending so much money like on Uber because kama like watu wenye wana content yangu si wanajua like now working in a lot of people.
Same. Uber, yeah.
So leo utaniona Thika Road, kesho unione sijui wapi, kesho unione like I move around a lot.
Okay.
So I needed to kupunguza hiyo burden, unaona?
Okay.
So ikakuwa the car out of necessity.
Yeah.
Ilikuwa out of necessity.
Yeah, genuinely, yes. It was out of, si kwa ati nanunua for luxury, sitakudanganya.
Yeah.
Oh.
But pia ilikuwa kujifurahisha ile ya like kujipea mazee umefanya kazi, hold that, yeah.
Kujicongratulate. Yeah.
Thanks, mazee.
Congratulations.
Congratulations.
So utafanya gari yako, unajua ma influencers mnakuanga mnabamba, utafanya gari yako basi.
So guys,
So
Mi ni ngumu, eh.
gari yako iko na jina?
Azi. So unaona mi I'm not that nini.
uongo.
Aki mi naishingi tu.
Unafaa kuipea jina Bubbles,
Manze.
Ya nini?
ungeita sijui Bubbles.
Kwa nini?
Ai, ngojeni mtaona gari yangu.
It's an inanimate object. Not that I have a problem with people doing that.
Yeah.
Personally, I'm not that invested.
Tuipe jina.
It's gari tu. Sasa basi Mwirigi ama sijui.
Si gari tu.
Si gani sasa usipe nini yako?
Isabella.
Eh.
Isabella.
Isabella is crazy.
Sijui mbona nimefikiria hiyo ndio imekuja kwa yangu itaitwa BJ.
Yako itaitwa Isabella.
Yeah, kete.
Bridget Junior. Sasa tunaona
Bridget Junior, so
Oh,
exactly.
itaitwa.
okay. So yeah.
Unaona sasa mtu akijua the first direction itakuwa hiyo.
BJ is crazy.
Yeah, itakuwa inaitwa BJ.
Mi sijafikiria yangu bado.
Okay. Ah,
Yangu itakuwa inaitwa BJ.
Inaweza ita OJ.
mimi siko huko. Oh, you know Junior.
Oh, you know, mkua nini?
Akwa creative.
Kwa creative.
So yako ni MJ.
Ah. So tunakwenda plan watu wanatuliza gari yako inaitwa OJ MJ BJ.
MJ ni poa. MJ. MJ si, eh. Ama CJ.
Si ndo hivyo, sisi ni triplets.
Mi yangu atadhani ni Michael Jackson though.
Si MJ. By the way.
Sasa si ndo itakuwa Mwirigi, like take up the space.
Mwirigi Junior.
Ah, nah, I don't think it's necessary.
Ipe jina.
Nah.
Yae.
Sa basi si tutaifanya birthday basi.
Eh.
Birthday yake ni ilikuwa March?
Mnafanya, excuse me. March. I can't even remember, to
Ai.
Don't worry, MJ Junior, we are coming.
be honest. What?
Tutakufanyia.
It was March, somewhere in March, I don't know.
Acha tutaangalia. Si
Wait, umepaka hapa chini?
Ah, iko tu hapo.
Leo tunaweza ingia?
Kwani hamwezi, kwani nishikataza kuingia kwa gari yako?
nani? The last time hata hukuacha niingie.
Soon.
Ile time ile tulikuwa ile meeting yenye ile brand yenye ulikuwa unafanya.
Tukiwa hiyo day ah, uongo, that's a
Nilikuomba lift ukakataa. Imagine.
Mwirigi,
lie.
Hey.
Mwirigi, Mwirigi.
Knowing me, guys, knowing me, is that true? Naweza fanya hivyo?
Alininyima lift.
Mbona ulimnyima lift?
Siku mlima, that's a lie.
Alininyima lift, alininyima lift.
Uongo.
Kaniambia siendi hizo sides.
Ulikuwa na mabeshte zako.
Walikuwa na gari pia lakini.
Eh, alichagua, so alichagua mabeshte zake over me.
Oh. Oh, damn.
Kesi inafaa iende sasa huko.
But ulikuwa na marafiki zako, si mlikuwa na nani, Kamakia, Mluo.
Pana Kamakia na Mluo.
Hakukuwa na space.
Kwani gari yangu ni two seater?
Kulikuwa na space. Nani alikaa mbele?
Si Kamakia, then Mluo.
Kamakia alafu Mluo. Nani mwingi? Oh. Najua tulijaza na hata tuko tunaenda the same way.
So unaona ni wewe. Ah, maybe I think nilijua kwenda the different way.
Na ulikuwa na haraka hiyo siku, ulikuwa na something na Chaxi, I think.
Ah, yeah. Yeah, I was to meet Chaxi.
Nakumbuka hiyo kunyimwa lift ilifanya nikumbuke Bridget.
Yeah, ilikuumiza kweli kweli.
Enyewe unakumbuka.
Nikakumbuka tu niko nikiwa side za wapi, naambia uko wapi? Na unaweza nipea lift? Nimeomba hii lift, lazima leo
Sawa,
Rongo hujai niambia though.
nibebe. Nilikwambia.
Lini?
Nikwambia lini? Lakini nikwambia tu unakwanga wapi nione kama naweza kupata side za.
Eh, ulikuwa tu uliniambia tu niko Ronga and then pia mi sikuwa Ronga hiyo time. I'm assuming.
Oh, yeah.
Pole busy boy.
Busy boy, sio rahisi, haupatikani.
Tangu pate gari haupatikani, au uko mali unaishi.
Si tunatafuta za mafuta.
Wewe, unaendanga road trips by the way? Na MJ, tunamwita MJ kwa sababu
Not really. MJ is crazy.
Na MJ. Anaitwa MJ, we shauri
Sawa basi,
ya MJ.
zako.
ndio hiyo jina.
Ndio hiyo MJ.
Na birthday yake ni March.
Na mache.
The farthest tulienda Coast na yote mie tukienda nini inaitwaje?
Oh, ile ya Diani anniversary.
Oh, MJ wetu ashafika Coast.
Maze.
Okay.
Damn.
Hiyo drive ilikuwa poa, ilibamba.
Na wewe hujaiweka L?
Nikitafuta nini? Ukieka
Ile lana, like lana gari.
anakwambia ni kama hujui.
Sorry.
Sinajua.
Hivyo ndio ana assume.
Ninaona unatengenezewa microphone nashanga kwani hujakuwa ukisikika. Imagine kai time yote BRIJO naka.
Guy. Nenda tu home, nenda tu home, nenda tu home.
Ni sawa tu, imagine it's okay. Like the episode will still be okay.
Si unaona, everything is working against you. Inasema tu utoke utuache hii podcast.
Yeah.
Hauwezi fanya podcast na msichana, ni against the relationship rules.
How? It's just work.
Mbona?
Nani?
Mi I think unaweza.
Si ni work.
Hawezi. Hawezi.
Wachana na BRIJO wako na mambo zake.
Sasa what? Sawa.
Hata girlfriend yako hawezi allow na mimi namsupport.
But
Ushamwamulia hadi.
Nishamwamulia.
anyway, on to gig economy. Inakupelekaje, man? Story ya
Gigs unajua zinakuanga hivi up and down, up and down, but si mbaya, siwezi complain.
Huwezi complain.
Siwezi complain.
Hiyo kitu inabamba,
6-7.
7, iko 6-7.
mbona ufanye?
Ibambi.
Yeah.
Si mbaya, but like of course it could be better in terms of like generally to the Kenyan like yo, it's a new thing, I feel like haijakuwa for a long time, so bado hatuja master the whole aspects of it vizuri in terms of like companies, juu kuna mtu tendo mwambie hivi akwambie, "Hey, for what?" Like haita make sense kwake
Kwa video.
Or like rate card.
in terms of rate cards.
Yeah.
Mtu anaonanga, kuna wenye anaonanga, "Ah, ni video tu, si ni video tu na record." So unamwambia, "Eh, si wewe basi record tuone basi."
Na upost.
Unaona?
Upate views zako 2.
But it's going, tunaenda in a good direction, as asema.
Kai.
So in the next few years tuendelee get better, hopefully.
Yeah.
Yeah.
Unataka kufanya content creation for life ama like ni a certain period of time?
Okay, sinanga hiyo ati nimekaa ati Nikifika nikifika 40 naachia hapo
Like ukiomoka na wacha.
Nenda Maldives.
zi. Sasa shida ni huwezi acha with the creative thing, huwezi achana nayo in terms of like utakuwa umeketi umesema ati nimeachana na content, unaketi hivi unafikiria idea, uko like, "Kai,
Huwezi.
Sika kuretire job.
Itanasa.
mazee nikiweza rekodi itatokea vizuri."
9 to 5.
Like kuna hiyo fulfillment pia inakuja na kuexecute ideas zenye uliona kwa akili yako na inatokea, unaiona, uko like, "Okay, I actually did that."
Yes.
Of course kuna time zingine pia itakataa, uko like, "Sasa hii ni nini nafanya?" Yeah, but like sidhani kuna ati time itafika. I'll just keep on doing it until maybe I can't do it anymore.
One thing, like whatever gig economy ni inahitaji a lot of financial discipline. How is that like for you?
Yeah.
Because unapata a lot of money at once, then unaweza kaa 6 months.
Naweza sema hujaona kitu. I feel like with me financially too, discipline yangu ya finances zimekuwa poa since like before everything.
What's that like?
Okay.
Kuna times nilikuwa na survive na 500 wiki mzima.
Ai.
Sasa unakula nini?
Unakula nini?
Kuma.
Si 20 25 sukuma na uko na unga, so si unaenda na sukuma ya 20 na kitunguu ya 5 bob, unakuja unapika.
Oh. Unakula tu na mafuta?
Na breakfast?
Si mafuta iko. Breakfast?
Oh, hiyo ni concept.
Eh? Is that a thing?
Also ni one meal a day?
Sisi unapika ugali kubwa.
Oh.
Oh, damn.
Sasa unakula ugali kubwa na sukuma kidogo.
Oh.
Guy.
Okay.
Unanyongwa hapo.
Na, oh yeah.
Unanyongwa lakini.
Na ni asubuhi, lunch na dinner.
Maze, but sa yeah, ndo nasema tu basically I'm saying that to say hiyo financial discipline sidhani ni kitu imekuwa ngumu kwangu because kujua tu mazee kitu unaweza amka ukose kupata gig forever, so utafanya ona.
Okay. Yeah. Yes.
So I feel like the goal for everybody maybe in the gig economy inafaa ukuwe tu umejipanga vile hata kukikwa point yenye upati anything anymore, juu it has happened, tumeona watu wengi wakikuja
Okay.
Yeah, exactly.
new people are coming every day.
Yeah.
Haimaanishi utakuwa hapo forever ati juu unapata sahii utaendelea kupata. Maybe hata unaweza kuwa unafanya the best work than watu wenye wanapewa na bado wewe upewi, unaona?
Other people.
So kukuwa tu na hiyo kwa akili yako, utajua tu kujipanga.
Yeah. Investment wise, kuna vitu umefikiria?
Una invest.
I don't speak on it, but
Yeah, it's fine. Like, I don't want to know the specifics, but
Hey.
But like of course, like see, of course lazima mtu afikirie in that angle because you have to set yourself up, tuseme, kind of.
because no.
But bado it's still too early, still too early
To do what?
For the investment that.
to have investments zitakuset up
Really?
Oh.
zenye zitakuset up for life. Of course ningekuwa nazo singekuwa na push as hard. Unajua inakuja ni two sides to it. One of them, maybe utakuwa like umeinvesti kitu imekupea pesa zenye uko comfortable, so hii side ingine utakuwa like, "Do I really need to be doing this?" Juu hii kitu ni ngumu.
Okay.
Ni mara mingi najua pia nyinyi mnakaa mko like, "Hii podcast," ama nyinyi mko na hiyo?
Uh-uh.
Oh, pole.
Si, well, si mara mingi, but
Every day thriving, excited.
Hapo. Oh, okay, mko like, "Yeah, every day." Kwani nyinyi ni robots?
kuna low moments.
Yangu inakuanga tu ile low for me. Okay, unata share yake. Yangu inakuanga tu ile scared. I think niko scared receiving new people in the community. And as much as ni exciting, nile niko scared like, oh my God, venye tuna oversharp, like nile niko, oh my God, mtu maybe I may create like an image, alafu maybe sometimes I feel kama kuna a need of over explaining, like spendangi ko on the wrong side, but then again kenye na learn ile sitakuwa everyone's cup of tea.
Ah, yeah. There's that part. More people. Mazee. Nakuelewa.
Kuna mtu atakuja achukue kenye umesema, I misinterpret, aende aifanye ikuwe like a very controversial thing, na that was not the goal at the end of the day.
That's true.
Ulikuwa unasema tu 'cause tumecreate space ya ku-air our experiences, our views, our opinions. So I think hiyo ndio inakuanga waga. Na pia nini, ama like a bad comment. Mi by this sipendangi hizi comments za sa kila mtu siku hizi anaanzishanga podcast. Hiyo kitu ni sinya, niko hii kitu mnajua nimejua hii kitu sijui 10 years ago, alafu mnasema tu, oh, tumeanzisha for the sake ama for the trend. I think ni inakuanga such a triggering thing, but unaamka tu na uko, ah, you know what, you're gonna get better.
Yeah. Whatever. Yeah.
Yeah.
Yeah, for sure.
And you?
Wewe?
Sijali sana.
Ah, OWINO ajali. By the way, mi ndio nakuanga tu the OWINO ako shauri yenyu.
Mi hata mostly si watu in terms of like as a creative, najua kuna hizo moments zenye una feel, "Hey, I'm the goat, mi ni mnoma," and then sometimes uko like, "Sasa hii ni nini?"
Hata shauri yako. Yeah. Yes.
Kuna those moments you're not proud of yourself where you have to be extra kinder to yourself. Juu niko sure every creative kuna hiyo akili yako ni one of the inakuwa complex in a way, juu leo itakwambia wewe ni mnoma, Mtu kama next nakwambia sasa ona hii umefanya nini?
Sasa unafanya nini?
Unaona?
Eh.
So nikisema it's not time kukuwa na hizo nini zitakuset up, I'm talking in terms of like I've not been around enough, I've not made enough to be able to do investments that niko set up.
Yeah. Oh, for
Umeget chenye nasema?
Okay.
yeah. Okay. Nimekupata.
Kwa motivational speaker, achana kudance.
But hiyo dancing. But uko multi-talented, let no one lie to you about that.
Achana nayo. Apart from dancing.
No, I'm not letting even you guys take me down.
Actually, nilikuwa nasoma Substack yenye ilikuwa inasema we are in this sort of new renaissance. Like ile period yenye people were experts in a lot of things.
Yeah.
Like
Yeah.
au ma famous painters wenye tunajua, the Leonardos, Da Vinci, like they were architects, they could draw, they knew things to do with medicine, to do
Kina Van Gogh. Walikuwa wanafanya vitu mob.
Yes.
with physics. They knew a lot of things.
Hey.
Alafu then we got into this phase of industrialization where you have to sort of know one thing and
Madoctors manini.
And yeah.
that's what you live off through. And sasa hii nika tumerudi tena to that cycle of now people are doing, especially young people, we are doing a lot of things.
Bank, eh.
Each of them zinaleta what zinaleta, but we are exploring.
Hatuko like
So many things.
Hata
hatujajifungia hivi.
Eh.
nikiangalia most of my friends, like people are trying out. Even me mwenyewe, I studied things to do with architecture, but nafanya podcasting. Kuna point nilifeel social media management ni interesting, nikajitrain, nikaenda nikaanza kufanya like so What specifically?
How was that? Social media.
Social media management.
Oh, it's good money, guys.
Yeah. That's the part unaweza sema tu.
No, like you need to get good at what you're doing,
Yeah.
Oh, okay.
but when you get good at what you're doing, you get
Was it like for companies ama for like an artist ama?
no, for businesses. I've done for businesses.
For businesses, yeah.
Ah, okay.
Then sasa kama wewe, there's ulianza na comedy, the skits. There's rapping now that you're exploring.
Maze. Yeah.
There's dancing that we don't know where it's heading to, but
We know, I
Hopefully.
there's streaming that's now coming up along.
know. Yeah.
And so we are getting back to that.
There's YouTube pia.
Yes,
Music reviews.
Yeah.
By the way, kwani
like to
Yeah.
umeinishi kwa music reviews kwa nini?
So kuna a lot of things zinakuja on YouTube. Like I was working on the production part of it.
Oh, okay.
Nimefigure out sort of. So
Wache kukupigia.
Nani anakupigia?
inapigiwa na kila mtu. Hata nitampigia.
Eka DND.
Ni Val, Val, Val. Tunataka kuleta Val bedhe.
Mwambie akuje.
Nitampigia.
Sawa.
Nitamwambia, nilikuwa nasema nini?
Una production ongoing YouTube.
The production, unajua with YouTube you need good quality, you need, so yeah, nimefigure out kind of, so there's a lot of projects. YouTube yangu itakuwa kama una vile Upside Digital iko, kind of the same concept,
Yes.
Oh, you just throw in a lot of
Okay. Love that.
like a lot of things but in one. I feel like that's the way to go.
That
Oh, go for it, man.
Hata nyinyi tunataka kuona mkifanya vitu zingine, challenges.
it
It will be fun.
Iko in the works, tunataka kuona venye nafanya vlogs.
BRIJO anafanya vlogs.
Naonanga zake.
Mi uyapi.
Oh yeah. Uliwatch na hiyo TV yako mpya?
Mi uyapi.
Nilimwambia please watch vlog yangu na TV yangu mpya.
Uko na TV 75 inch.
Eh, uliwatch?
Unaona, unafeel aje?
Uliwatch gani ya Diani ama gani?
Sikuwatch, nitawatch.
BRIJO anakutest.
I promise nitawatch.
Hakuwatch, hakuwatch, hakuwatch na nilikwambia uliwatch kwa TV kubwa.
Nilisaa jana usiku. Ni jana.
But amebuy TV juzi.
Nikamwambia na alikuwa na watch kitu kingine, nikamwambia tafadhali watch vlog yangu kwa hiyo TV kubwa.
Ilikuwa jana nikisikiza wimbo I think nilikuwa nafanya sijui.
Jana ama juzi?
Ilikuwa juzi.
Juzi nikakwambia tafadhali.
Siku hizi bedhe nalala mapema genuinely.
Oh, kwani ni nini insomnia ilisha ama ni kupendwa
Umezeeka.
Sielewi hata I'm so zi.
raha?
Je, unaona vile tulienda coast hii juzi nikarudi. Sleep pattern yangu imekuwa poa hadi nashangaa, kwani ni nakufa.
Oh.
Hey.
Juu mi sijai jiona in this point yenye nalala sijui 10. And then
Oh, na
Unaamka
napata by
unaamka?
6.
7, 6 huko nishaamka.
Come on. Ile jini yenye ilikuwa imerudi kwao.
Ulienda, uliacha mapepo majini.
Uliacha mapepo huko kwao,
Majini.
Majini.
majini huko Mombasa. Oh, si stereotype.
Yeah. Ah, it's okay. Wewe si ndio umesema?
Ah,
Yeah, ni wewe, ni wewe, ni wewe.
It's okay.
Hiyo cut hiyo place mkatia kange nayo.
It's okay, guys, you can see what GLM.
ndio. Oh.
Hiyo short clip.
Oh, ndio mnataka nijibize huko Twitter. Sitaki hiyo mchezo. Sitaki hiyo mchezo. Msinitumie nini?
Hey, Twitter is wild. Ukianza
Yeah.
Mi hata siko Twitter, siko Twitter.
kukukiwa Twitter. Mi nishai kukiwa mara mi na karibu
Mi najua
By then
daily. Mimi hiyo niliona
na watu wakisema ukai age yako.
oh damn.
nikiambiwa ati nadanganya miaka ndio naonekana nimeachieve sana at a young age.
Guy.
That's a wild angle to take though. That's a wild. Imagine mtu amekosa side ya kuhate, ako like enye
Akio ni wivu of the highest level. Sana danganya miaka.
Huyu hii miaka yake.
umeachieve sana, but like sasa nitasema nini?
Huwezi kwa hiyo age na umeachieve hizi vitu zote, so unatudanganya miaka. Niko like, brother.
Oh damn. Ngoja, ulikuwa cooked Twitter kwa nini besides miaka?
Hiyo after hapo kuna ile video nilifanyanga time ya Tems,
Oh.
Mimi sikumbuki.
which is weird because ile ya Tems, I love you, Tems.
Oh, yeah.
It was just a skit. So watu walichukua out of context, wako like, oh, celebrity worship culture, nyinyi ndio mnafanya sijui nini.
Oh damn.
This is cringe, this is. Ulikuwa hapo kinipika, ndio maana unacheka.
Huyu, oh, huyu
Ah, yeah. You are part of the cookie.
your
Unaona hater na kuwatch hapa sahi.
Wewe
ops wako hapa.
Well, well, well.
ulikuwa unawasha moto.
Well, well, well. Well, well, well.
But yeah, Twitter. Guys.
Si, mi hata siko Twitter, ni rafiki yangu alinicall. Okay, I wouldn't say friend per se, tulikuwa the same uni. So akanicall akaniambia, naona mko huko Twitter, but ilikuwa not sisi per se, but ni ile the conversation we had like with Togo, like
Mlikukiwa?
Yeah,
haikuwa the
Oh,
feminism and everything.
best.
yeah, last week.
Either feminism ama ile ya going through a heartbreak, ama ni going through a breakup. So niko, damn. Sasa mera sikupata the chance ya kuangalia juu mi sionangi Twitter ikiwa sijai kuwa na good impression of Twitter. Hata niko na account but sijai kuwa na good impression of Twitter.
Twitter is fun time yenye ni like memes, like
Ama ni X.
Si we unapikwa.
unaona
Si wewe una
out of context meme, in terms of like kama mtu anapenda futa ataenjoy Twitter in terms of maybe after game utaona watu wanaongelea, unaona hizi out of context memes, and then mtu ameweka caption yake, like kuna vile ni funny in a way, but the toxicity that iko pia, hey, ni wild.
Okay.
Yeah.
We, hate comment ishaku affect? Unakuanga strong.
Maybe a bit, but si ile ati sasa imeni affect, sasa ati maisha yangu imechange sasa ni ile of course kuna yenye utaangalia uko like, but sasa uendelee.
Oh. Guy.
Jamani, unasema sikai miaka yangu.
Jamani.
Ah, hiyo nayo inakuanga funny tu juu sasa
Naweza kudance?
kudance sijaipata any hate comment.
Ai.
Uje
Ebu hiyo feel vibaya na give up.
Personally sijaipata any hate
and hate
Hate
comment, but sasa
comment. Oh.
comment zenye unaonanga tu ni watu wako, they
if you are not hate,
Wako too jealous.
are jealous of me.
na pia kama una haters, you're doing something wrong, unaona? So yeah,
What?
Agreed, agreed, agreed.
Hello.
Habari mkubwa.
Sasa, hey, tuna record.
tuna record.
Tuna record na tunasikia music yako pia.
Superstar. Ngoja, tulikuwa tunasema nini before tuonge?
Yeah.
Oh, hiyo hate comments na Twitter na
Oh, na akasema I'm
Hey, just
kukaa mzee.
affect.
so is this kwani uko compensation tena nitamzee?
Huyu ako comment section yako. But
Mi
Wow.
sisi hatuko Twitter sisi.
nakwanga like mi tuma hate comments hata unaonanga. Auonangi kwa video zako mi
Kwa video za kudance.
But za kudance amesema those are jealous comments, they are not hate comments.
si jealous, ni hate comments za ukweli. Hata natumanga stickers nikile niko wacha kututraumatize na dance pictures zako.
You're just jealous and it's okay. Unajua si kila mtu alipewa talent, BRIJO.
Unajua after nini tunafanya nini?
It's okay. You can try and dance pia uone. Maybe utapata watu wataona uko na dance vizuri.
No, we are gonna do like a dance battle.
Ni sawa, ni sawa.
Na yani nikishinda unanipea tu 10,000.
Eh?
Sure.
No.
January.
January nini we venye uko
Na tulitoka coast jana.
January.
tumetoka coast juzi.
January yote mnatoa 10K tu pa.
Please, usijifa hiyo ni sio ndo.
Tunataka. Hadi wewe kwanza umenunua TV ya 75 inch January.
Ah, tuendelee na diary, achana na mambo.
Exactly.
Acha mambo mingi.
Endelea na evolution ya
Si diary ni you have new stock in your house.
Ah, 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 ah.
manze, at once.
Actually niliongeza.
At once.
Ah.
Ukanunua di washing machine.
At once.
Ah, ah, ah.
TV, washing machine, fridge.
Ukanunua di washing machine.
Sasa mnajuaje sijakuwa nikijipanga kutoka 2209?
Hatujui,
Ukisave tu
Ai.
kwani
polepole, one bob,
Saizo
wewe ni mzee vile wanasema?
one bob, one bob, one bob.
Ai.
Nyi mkiwa huko nje mkicheza kati, mimi nilikuwa I was locked in.
Ulikuwa una save.
Weishia.
10 bob, 10 bob daily, napo hivi naenda kata kwenda kununua nini inaitwaje? Ngumu. Save.
Una save.
Niko na zile nini kama tano hivi paia na jaza. Zile Club Kiboko ziko zinaitwa?
Hata zifiki hata 1,000.
Jambo Junior.
Jambo Junior, ati Club
Umezita
Jumbo Junior.
Kiboko.
Club Kiboko we rada.
Club Kiboko. Sasa unaona sasa mbona watu wanashuku miaka yako, kaa chonjo.
Ai, ni nini?
Exactly.
Ni nini?
Sorry.
Sasa hivi umepea TV yako jina.
Kwani mnanemingi kila kitu?
OWINO. OWINO ya TV tumeenda
Mnanemingi kila kitu.
Washing machine haina jina pia.
sana.
Mbona mnaname kila kitu?
Hata washing machine.
Si ndo tuko kila kitu iko na identity.
Kwa nyumba kila kitu kuna.
By the way, washing machine haina?
What do you mean?
Hujapea washing machine yako jina?
Inafaa kupewa jina.
Hizi vitu si ni inanimate objects. Why are you naming it?
Basi tuanze kutufanyia lifestyle content.
Nafanya?
Hi guys, come.
Let's wash the clothes together.
Like ile ya kununua. Let's wash the lawn.
Let's nini
Let's.
Na
unwrapping, touch it.
By the way, unajua kupika?
mimi eh.
Ai.
Nini rice beef. That's my najua kupika rice beef na naweza kupikia
Unatumianga spices gani?
Royco,
Royco ni brand, bro.
For wet and dry fry. So sikize. So calm down.
Si ni we unapika.
Ni wewe unapika ama nikuachie upike? Sasa shika basi.
Uh-huh.
Eh.
Royco for wet and dry fry.
Come on.
Of course nitatumia kitunguu, tomato, kitunguu saumu, tangawizi, ginger.
Uh-huh.
Ginger, pilipili.
Hey.
Si ndio hiyo? And then pia Royco cube. Yeah.
Oh.
So Royco, okay.
Nani alikufunza ama ulijifunza tu?
Soy sauce.
Hey, niko impressed unajua soy sauce actually.
Hey, what do you mean?
Lazima ajue.
But no, genuinely, I'm not that good at cooking. I want to get better.
We can tell.
We can tell.
Okay. Yeah, this is where I go.
As good as you're dancing. It's as good as you're dancing.
It's as good as you're dancing.
That's a good clip, though. Hapo kwa we can tell.
We can
That's a good clip. Na mmeisema pamoja. Go to hell.
see huwa tuna throwing shade hivyo.
Mko in sync.
Niko tu, yeah, tunakuanga hivyo.
Yeah, tuko in sync in many ways.
Very many ways.
Eh.
Unajua like period za mademu sync.
Ah, nasikianga kitu ni uongo though.
Ni ukweli.
Si uongo.
Sasa ina sync aje? Kwani Bluetooth?
We unajua kuwa girls boarding school, kuna time mlikuwa mnanyesha majority of the
Kitu kama hiyo. Imagine.
Class yote
school.
Yeah.
of the school. Ai, okay, what's the science?
I don't know.
But hata sijui ina happening tu for some reason.
Hakuna science. Mi kitu yenye naonanga ni uongo. Unaona, mi naonanga uchawi si ukweli. Hear me out, let me land.
Ai.
Let me land.
Okay.
Unaona watu wenye wanakuanga wamerogwa wakikula nyasi, wanakuanga influencers. Hear me out again. Hear me out. Sasa mchawi anaendanga analipa msee, anamwambia utaenda ujifanye unakula nyasi. Unaona? Ndio sasa unajua ukienda uone msee anakula nyasi, juu alibia sijui nani. Si huyu mtu ataenda aulize, ulipeleka huyu mtu kwa mchawi mgani? Huyu aende apewe, ampe referral. Sasa huyu ataenda alipe pesa.
Oh, so hiyo ni PR. Ah.
Huyu msee ni influencer.
No. So believe mtu anaweza rogwa.
Wacha niende nitafute mchawi alafu
Okay, maybe sijaiona, but like ni vile sijaiona probably, but ni ukweli mi naonanga ni influencing tu. Wanapiga gigs.
mi niko na mtu distant family mwenye anakuanga chizi.
Ushaiona? But sasa si unaweza pata ni alikuwa na ugonjwa tu, ugonjwa ya nini, mental nini.
Ai, hapana. I don't think so.
Alianza tu kuwa chizi.
Sikumbuki hata story yake na anaroamingi tu around, anakimbia, sometimes atarudi. Imekuwa miaka before tumuone, but nakuanga tu.
Eh.
Mi na believe unaweza ibiwa nyota.
Ai.
Nyota unaweza for sure. Kwanza na wanaume.
Sijui niko kile video ya Khaligraph. Ati kwanza na wanaume. Heal, BRIJO heal.
Mi na believe unaweza ibiwa nyota.
In general,
How though?
Na si let you don't know, like someone entering your life and your things are not going okay.
Ai, si, maybe amko tu in sync na huyu mtu. Haimaanishi amekuibia kitu.
Amekuibia nyota.
Sasa akikuibia yake inaenda ikikuwa poa, afu unaenda ukishuka.
Ameiba tu.
Maybe intentions yake ni kubring you down. Like anajua like you can do so much, but anaku bring down
Hebu ngoja.
Bring down.
Okay, sisema hivyo,
in so many different ways.
In a literal sense.
anakuinfluence in terms of like not doing the things you're supposed to be doing probably.
Yes. Ama ways
Si kuibiwa nyota hiyo, wewe ndio
Hiyo ni kuibiwa
hiyo
ujadi nini?
nyota.
hiyo ni kuibia nyota.
Wewe uko disciplined enough kujituma, unasema ati una blame mtu juu ati sijui alikuja kwa maisha
Come on.
Unaweza ibiwa nyota.
yako.
Unaweza ibiwa nyota.
Ah, hiyo nyota iko wapi ndio ichukuliwe?
So uko nayo.
Na ameona, labda we bado hujaona, yeye
Sasa nimeishiki.
Kama we jiulize nani alikuibia nyota ya kudance.
ameshaona. Kudance. Kuna mtu alikuibia hiyo.
Alafu we can start talking from there. First of all, accept that umeibiwa nyota.
First stage inakuanga uko in denial.
Sasa shida ni nyinyi ndio mnadhani nimeibiwa. Mimi niko sawa.
Alafu sasa
Exactly, unaona hivyo, but
Not that naona.
si unaona ukiibiwa nyota auonangi umeibiwa nyota.
outside looking.
Sasa mnani gaslight, you know.
Sasa wewe umeibiwa na uoni.
We una gaslight wangu tu kila saa.
No, no, you just are gaslighting me.
Ona una play victim.
No, mnani gaslight. Ona sasa unataka kuni gaslight nikae mwenda wazimu na wewe ndio sasa wewe ndio unadanganya.
So uko influencer wa?
Wewe umeibiwa nyota already.
Iko wapi? Inaibiwa aje?
Si ulikuwa na nyota ya kudance?
Sasa sinajua bado kudance. Unajua na kuna wasanii wangapi tuna dance nao?
Hey.
Like nini, music videos ni nini?
Umeona wapi music video? Ona akiwoi.
Actually unajua hujafanya vibaya. Ukisimama I think ndo vitu zinaenda wrong.
Yeah.
Ni there's something like nile ni nini, like mi hata mi nafeel ni kama una move cha ukweli, but the result nile it's such a concern, like what is wrong?
Ati anasema like naiona ikifanyika
Like I think you have it in your head.
You have like
but ni sijui ni kuna kitu lakini sijui ni gani hapo haiwork.
Like kuna kawaya kwa akili yako.
kuna kitu tu hainini,
Zi.
Kuna kawaya kenye kanafaa kuongea pamoja.
but don't worry, a day at a time, a day at a time.
Mi niko sawa.
Lakini practice.
Unaweza anzisha series ya kupractice kukua like a nice dancer.
Kudance.
Huwezi practice kitu yenye uko already good at.
Oh my God.
Get rid of this man.
Denial. Unajua anza na first, accept one. Mimi Makian, oh, watu wanajua jina za, oh, Makian
Hey, iko sawa.
Makiani!
Mwirigi.
Iko kwa IG yangu actually.
Oh, iko.
Hapo kwa bio.
Makian Mwirigi sijui kudance.
Unajua jina yangu yenyewe.
Si mimi ni rafiki yako,
Sisi ni besties.
Si ndio nasema like crazy, crazy.
si ni besties.
Watu wengi hawajuangi jina yangu.
Kuna mtu kitanga Makian? Like primary school friends.
Watu maybe wenye tulikuwa primary.
Oh.
Through life nimeenda nikiitwa Mark, mara Ian, mara Mark Ian, mara Mwirigi. Mwirigi ilikuja actually high school campus. Hata actually campus.
Campus.
Na pia content.
Oh. So Makian mwenye anakuita Makian ni ma OGs, my friends.
Si imanchi OG, imaanisha tulijuana kitambo tu.
Ah, damn. Oh.
Sisi ndo OGs.
Sisi ni OGs, yes.
Sisi unajua tumekuwa na ukigrow.
Sasa nyinyi mmejuana na mimi not as kitambo as watu wenye wanaitanga Mark Ian, but like kama mnaniita Mark Ian, nyinyi sasa ni OGs.
Tulikuwa in your lives.
Unaget?
Okay, fine.
Eh.
So tutaanza kukuita Makian.
Juu si ati juu umejuana na mtu since ukiwa primary, ati sasa ni OG.
Nyinyi friends.
Yeah.
All right. Haya basi endelea na evolution ya Mwirigi.
Growth in his music. Na nilikuwa nimeandika transitioning from deconstructing rap music to writing his own bars.
Come on now.
Though it's not a transition because the music has been there since before the content ya nini.
It has.
Juu nilikuwa naandika music ever since.
But not writing recording, like recording and posting.
Naweza sema recording, putting it out there. Tuseme putting it out there.
Yeah.
I think ni vile ilifika point nikaona naweza in terms of like niko point yenye financial, unajua pia studio time ina take pesa, si ati unaendanga tu studio.
Yeah, okay.
So kama with Grind ni wimbo niliandika 2022 mwanzo huko. So I had it all along.
2022.
Yeah. And
Damn.
Ulikuwa agent?
nili drop 2020
No, nasema, nauliza.
Ati alikuwa
Si alikuwanga agent?
agent?
Akunini nyumba, kutafutia watu nyumba. Your friends will embarrass you. Ona, yani, what a moment.
Sasa si unajua zinashikanisha, you're still on the
Eh? I'm trying to talk about my music.
Ulikuwa agent?
grind.
Eh.
Si haukumbuki?
Mi nilikuwa napigia unaniambia kuna nyumba, kuna one bedroom Rongai.
Kuna bedsitter ya 2K.
Manzi. Sasa ilinipata time yenye nimeanza kujulikana.
Unaona utafutie.
So msee ananiita, tunaenda naye kumuonyesha nyumba, ananiona kwa like, ah, Mwirigi. Ah, mimi mazi big fan nini nini. Kwani TikTok hawakulipi? Like online nipatie tu 500 yangu mazee.
Anyway, still on the grind.
Niende home tu.
Walai, so Rongai umesaidia watu kupata nyumba kweli kweli.
But I wouldn't say I was so good at the job because ilikuwa something nilikuwa natumia kusurvive.
Sana.
So in terms of like mi nilikuwa na sikuwa naenda, unajua watu wa kutafuta nyumba wanaendanga, wanatafuta, like wanaenda kwa hiyo plot wanauliza. So mi what I was doing, mi ni kwa mjanja. So nilikuwa nakaa hivi najiuliza, kuna marafiki wangapi Rongai? Huyu anaishi kwa one bedroom, anaishi, ah, okay. Hello, huko kwenu kuna nyumba? So utakiniambia kuna nyumba, sasa mtu akikuja nampeleka tu hapo namwambia, ah, ndio hiyo.
Yo. Eh.
Ndo unaingia naye ama unamwambia ndo hiyo?
Ah.
Sinaingia naye, namuonyesha, like si, but sikutafuta, sikuenda ati actively nika
Oh. Oh. As in ulikuwa unaona nyumba for the first time na client.
mostly. But sasa tunajua it's working smart.
My agents, my agents.
Agents.
Ni kuwork smart tu.
My agents.
Ulikuwa unalipisha ngapi?
You're not beating the allegations.
500 tu.
500, nakumbuka.
Si unaona?
Still on the grind.
Alafu ukishatoka kukimbia kimbia unaenda unaandika ma lines.
Maze. Wow, dark days.
Joy.
So hizi days zenye ulikuwa una live on 500 bob a week inamaanisha one client a week.
Maze, nikipata mmoja nimekafunga. Kisha nipe hiyo 500, nimekafunga hiyo wiki.
Yeah, I'm so sorry.
Wiki nimekafunga. Mnacheka trauma yangu ni sawa tu. It's okay, God is watching.
Hatucheki.
Ay, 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 ay.
No, we are laughing at your progress.
Oh, huyu hadi anaumwa na huku.
Pole.
Unajua mtu ndio akucheke hadi ana. Inamaanisha yani.
Sikuchekela nini ni laughter of joy.
Oh my God.
Like Nile, oh my God, it's come so far.
Oh shit.
Umetoka mbali, umetoka mbali.
Wow. Yeah, but ilikuwa crazy times though.
Anyway, 2022 ulikuwa unaandika still on the grind.
Nilikuwa nimeandika but sasa sikuwa naweza kurecord because studio time nini.
Oh.
So 2023 ndo nilianza kurecord, then 2024 we dropped Grind. Then I've been recording since.
Hey.
Na okay, ini out of context kidogo, but like hizi series zako za toxic boyfriend ushaikuwa?
Nishaikuwa toxic?
Like, yeah, like a toxic boyfriend.
Nah.
Huh.
If you check my videos bado, before the toxic boyfriend kulikuwa na
Akai hata.
Ile yes.
anxious attachment. Ah, not anxious. Kuna pia delusional boyfriend. So even with that one, watu bado walikuwa wananiambia, we uko hivi.
Eh.
Like, I feel like it's more of good acting.
Like hakuna yenye hata ushai act out of like personal experience?
Ziko, but siwezi waambia ni gani.
Oh, sawa.
Yeah, usitu. Eish.
Like, siwezi sema ni gani. Of course, acha nikwambie, every creative akifanya video inatoka mahali. Kuna zenye zinatoka personal, zingine ni amesikia story, zingine ni personal. But sasa siwezi waambia ni gani ndio personal, juu sasa wataanza ku, oh, so ile ya nini uli,
Ya nini ilikuwa ya nani?
Yeah.
Oh, ah, okay, sawa.
Vile pia nyinyi mnakuja hapa mnatuambia there is a friend of mine, na ni wewe tu, najua tu ni wewe tu.
Zetu zinakuanga friends, zetu zinakuanga friends za
Sisi
Kuna watu wa
ukweli.
hatusemangi hata tumefanya nini.
podcast.
Mimi by the way,
Kama uko na beshte yako mwenye anafanya podcasting, usiwahi mwambia story yako.
Na so unatuambianga zako.
enyewe.
Mimi sasa nawadanganyanga, ndio mnakuja mnadanganya watu.
Eh. Ai, hata tujaisema stori zako huku nje.
Unatutumia kama PR strategy.
Maze.
Yeah. Anyway, evolution number 2000.
Si nimemaliza, si kama evolve, alafu hizo
Zimeisha.
Deconstructing.
zingine tu ni he gets worse at dancing every single year.
Oh damn.
But ni sawa.
Nime get better though. Ukiangalia nikidance 2024 na 2025
Oh.
Ulianza kudance lini?
na 2026. Mimi?
Kwa videos zenye umetushow zenye
Oh, kwa videos.
When did your career start?
2024 Career.
Your dance music, your dancing career
Career, okay, career.
failing dancing career.
ilianza lini?
2023.
Ndo dancing career yako ilianza. Do you feel like you're improving?
It's so hard to improve when you've started at the top, but
Oh my God.
Shit.
not to get cocky or anything, but like, yeah, I'm naendelea. Shida ninaona naenda sana, nitaacha watu wengine, so maze,
Lonely, lonely at the top.
Umeshaanza kufeel lonely at the top in the dance industry.
been feeling since nianze, so but yeah, shout out to Kinakolo. He's my good friend.
Yeah, you've mentored him.
Yeah, you were such a big inspiration.
Hiyo ni nyinyi mmesema.
But they know better.
Uko too careful. Please.
But nakwambia wacha tu nikupe like a word of encouragement, maybe sijakupea, like it gets better, Mwirigi, usijali.
Ease. Ease.
Like hii ni mambo ya dunia manze, like si la imba tuchekeshe, dancing, jaribu tu every day at a time.
Don't worry.
Yeah.
My ears are blocked from the haters.
Yeah.
Haters wanaongea tu, mimi nashangaa wanasema nini, but it's okay.
Oh my God.
Yeah.
Oh.
Anyway, as I conclude, what are we looking forward to this year?
A lot of projects. Kwanza on YouTube, there's a lot of stuff coming on YouTube. Skits bado lazima tu, always on the daily.
By the way, bado ume keep your streak yako every day since
One video a day.
Saa zingine hata ni mbili.
2024.
Kama last Sunday I think nilipost video kaa nne.
Damn.
Since 2023 September 8th.
Work ethic yako ni mad.
For 2 years, every single day.
2023, 2024, 2025, 25. Hey, crazy. Yeah. It's been actually 2+ years.
We have a long way to go.
Ah, no, we don't.
This, nyi mmekuwa mkipiga.
We don't? By
Ah, no, we don't.
Si mmekuwa
the mwaka tumekuwa nini?
Hata sisi tunafanya na wewe actually ndo ulitutrigger kufanya a post a day.
mkipiga.
I posted, by the
Nakumbuka tukiongea hiyo story, yeah.
The first episode ulikuja.
way. Na tumekuwa tukipost daily.
Imegrow pages.
Zina grow. Hata kwanza TikTok.
Nice.
TikTok tuko 14,000.
Eee.
14 susu.
Yeah!
Eee. Shout out to GLM.
14.1. Come on. Yes, thank you, thank you.
Thanks.
Sio rahisi, sio rahisi.
Mazee.
Asante.
Me, I'm happy. I'm happy.
Yeah. Anyway, ulikuwa unasema project, sorry.
What's, yeah, things exciting about the year?
Hey, a lot of things, a lot of music, skits, nini, like basically creatively vitu mingi tu zinakam.
Okay.
Yeah.
Okay.
Oh, music video mimi naweza penda kwa Vixen in case.
Asitaki, umeshanitukana ukasema sijui kudance.
Kwani unaenda kujidansia kwa music video yako?
Unajua kudance?
Kwani
Ni
kama sisi pata better dancer than me.
Si ndio nakwambia mimi, sina reach out.
Sasa you're not good at dancing.
Sawa basi hatuta dance vizuri.
Mwirigi, mi najua kudance.
Okay, sasa hiyo ndio shida. Mi na dance vizuri, nyinyi mna dance vibaya. Aje?
Hey.
So unaenda tu kuharibu hiyo music video.
Ni nini?
Manze, usi waste pesa ya production uende ujati unajidansia hapo.
Hapana, unajua kila mtu afanye kile anataka, unaona? Kila mtu afanye.
Okay, music ni yako, basi tunakupea tu professional advice.
Basi tuweke kwa music video yako hata kama tutakuwa wale madem ma extras.
Basi tuweke tu kwa music video, ma extras.
Mlihate, mmehate mkasema career yangu ya dance.
Tulikupea constructive criticism.
Please, tuta grind.
Hapana, criticism covered as ni hate, nimecover you as criticism, but ni hate ukiangalia tu inatoka from a roho chafu tu.
So umekataa.
Like kama mtu ajui kudance anaona ni kama mimi na threaten, kama mimi nikidance wewe unafanyika sijui nini, but nita consider, I might consider
So tutatokea kwa music video yako.
Na unaweza tuita tu please, hata kama una launch kitu, utatoa album.
Please.
eventually. Yeah, eventually I want to, hey, musically I want to do a lot of stuff eventually.
Yes.
Itakuwa albums, nini, shows.
Oh.
Oh,
Yay, let's
Yeah.
nice, nice.
go.
Sisi tuko ready,
Mnaenda
Yeah, I performed
ready to support.
Showman?
last year, by the way.
Uli perform.
Mnaenda Showman?
Yeah, lazima. Yeah, I performed at Vibanda Village.
How was it? Was it the first performance?
Yeah, with the live band. It was nice.
Oh, nice.
Yeah.
It was nice. Yeah, ilikuwa hiyo kitu ni fulfilling, sita kudanganya. Like in terms of like unaona like unaimba, like kuona wimbo wako, unajua ukisikia kwa beat na ukisikia when it's inafanya like with a live band, ina hit.
Live.
If you love music utaelewa the nini.
I appreciate that.
Oh, nice. Ilikuwa Logan.
Ilikuwa show ya Jeff actually, yeah.
Yeah.
Show ya Jeff, tukaenda tukafanya wimbo wangu na then I did
Okay.
Ya Jeff.
Grind.
Uliendanga nini ya ile stuff ya Nyashinski?
Yeah, listening party.
Listening party ya Riasu.
Yeah.
How was that?
It was nice.
Hey, mkubwa.
Hey, mkubwa.
Hebu tuambie ulipata invite aje?
Alidungia suti.
Sasa ilikuwa code, ilikuwa dress code.
Ulipata invite aje?
Wewe.
Nani ali reach out?
Mi nilikuwa nimechill. Faki, mnajua Faki, manager wake. Akani DM, ako like, "Ah, hello, there's this artist I manage called Nyashinski." Like alikuwa anakuwa sarcastic.
Oh.
Sarcastic.
Sarcastic kama anaisema like mbona labda mtu ajui Nyashinski.
Ako ni sarcastic. Juu alisema, "I manage called Nyashinski. I hope you have heard of him." Ndio nikamwambia, "What do you mean?" Akaniambia, "I was joking." Akaniambia kuna hii listening party, blah blah. And yeah, ikakuwa hivyo. Sasa hadi Osto sasa kwa aende sasa Osto unajua pia anapenda Nyashinski vile anapenda Nyashinski. Austin Muigai, he's also a good friend of mine. So nikampigia kumwambia, guess naenda wapi hiyo day ya kuenda sasa actually.
Yeah.
Yeah.
So imagine aling'ang'ana hadi akatafuta way akapata.
Oh, akaenda akaingia.
Really? Oh.
Alipata mtu wa kumsaidia kunini, so ndo tukaishia. It was nice. Huku naingia na simu though. Kuna
Like ulikuwa
Oh, ndo watu
cha simu
unaiacha wapi?
wasirecord.
hapo kwa nini juu ya unajua album haikuwa imetoka at the time, ilikuwa like on a Wednesday inatoka Friday.
Oh. Ilikuwa kwa like a hotel?
Ilikuwa nini ya Tusker inaitwa huko Breweries huko Thika Road hapo Garden City.
Oh.
Tusker Brew House inaitwa hivyo.
Okay.
Yeah. So ilikuwa hivyo, tuko tu hapo, ilikuwa tu unapatana na wasee wengi, watu wa industry, kina Nameless, kina nani, walikuwa tu huko. And then tukakuwa tu tumechill, and then kitu ilinibamba about the staff ni vile Nyashinski alikuja, alienda table by table kwanza akisalimia kila mtu, nini, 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 nini.
Oh, nice.
Ndio sasa akaenda sasa stage aka perform the album from the start to finish. Kuna wimbo mingi sana kama Taichi aliperform, tukamwambia rudi, alirudia mara kaa tatu Taichi na Fresh.
Ish. Na ile Don't Play With My Money.
Yeah, but it was amazing. Don't Play With My Money.
Yeah, mngeweka.
Hiyo I think haiku nini sana hiyo time. Haiku watu hawaku gravitate nayo sana, but yenye nakumbuka watu tulirudia sana ni Taichi.
Ah, hayo wimbo ina slap vibaya sana.
Kwanza vile Taichi, unajua kuna ile line ya naamkanga sana jisikia na navaa tai kana jisikia, and then tulikuwa tumevaa suti, and then sasa literally mimi sivaangi suti on our daily to day, so ni like literally ilikuwa fun. Alafu Nyashinski alikuwa anakuja ananiambia nashikilia tai yangu hivi.
So cool.
Hey, celeb.
Sorry, celeb.
Okay.
But yeah, it was nice meeting Nyashinski, tukaongea na yeye.
That was so cool.
Yeah, alikuwa msee poa.
Alikuwa anajua skits zako? Walai. Unajua yeye ni wale
Actually mimi nilikuwa
Nice.
watu hawana face social media.
anakuwa tu amenyamaza tu in the background.
Like haujui kama anaonanga vitu ama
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 aonangi.
aoni.
yeah. So si ndio hiyo, like hadi nilikuwa tunaongea naye ananiambia mi hata si the music nini peke yake, hata the other skits nini I watch nini nini.
Oh my God.
Yeah, he's nice.
Oh, buju buju.
Sorry, celeb. Happy birthday, Beyonce.
Onse.
Beyonce.
Beyonce. Ulifeel vizuri?
Ah, very
Hey, ilikuwa
Hata mimi
nice.
poa, ilikuwa poa.
singeosha mkono.
Ilikuwa poa juu mazee unakutana na mse mwenye genuinely with Nyashinski music yake ime like tuseme kama hii album, the Lucky You album helped me a lot in terms of like times zenye ulikuwa una struggle, and then unajua yeye ni mse ana making music.
Manze. Yeah.
Lakini ndio iko na watch watch na hizo.
Watch Watch kina Glory Super God, Too Much on Mama,
Iko na too much on my mind. Oh, okay, sawa. Okay.
and then you listen to such nini, and then so now umefika point maybe ume progress in life, and then you listen to Lucky You, and then it's like anakuongelelea in terms of like Lucky You, life yako si ni easy, Lucky You.
Ah.
So it's very relatable, so ilikuwa kitu poa.
Good stuff.
Oh, come on.
Good stuff.
Okay.
Yeah.
Hata si by the way, Bien amerepost video yetu. Happy birthday, Beyonce.
I saw, niliona ukiamkia hiyo Beyonce.
No, be easy, my sister.
Yeah.
Kidogo kidogo tutajoin nini? Soul Generation.
Maze kidogo tu hivi, kidogo tu.
Kaini chonjo le. Say delusional.
Say delusional for real.
Sim, sim, sim. Kamkae chonjo.
Yeah.
But ni so exciting.
Shout out to Bien though. Bien ana repost zake zinabambanga though.
Sana.
Nani sana. So kama tume make it,
Ama random. It's that time.
It's not yeah.
ebu tutakuwa tunaweka red cards.
But then mnatokea nini lini? Live.
Live show.
Tunapanga.
Hii mwaka tu, hii mwaka tu.
Unajua nini mnaniuliza mimi nimepanga nini?
Huu mwaka ni mwaka
Nyinyi mmepanga?
Hii mwaka, imagine tuna turn 3
kuposti.
Kuforce.
years.
Fosi.
Tutafikisha 100 episodes hii mwaka.
Ooh.
Very soon actually, like March.
Kuna very soon in March.
Hii episode yako ni 90 something.
Okay.
90 something huko.
Ala.
So ni exciting, tuko na so ni I hope haitakuwa I hope haitakuwa ile situation yenye unaonanga ukifanya like good content alafu tunakwambia start a YouTube channel, alafu ukishaanza wana
Mtokeni live show nitakuja. Wanakwambia ekeni live show and then hakuna mtu anakuja.
Exactly.
Ah, watakuja.
Ekeni, ekeni.
Watu wanakuja, si mtakam, watakam, watakam.
Watu watakuja, watu watakuja, watu watakuja.
Mimi nitakuwa hapo.
Hata mi niko very confident. Utatusaidia kuambia watu wakuja, utatusupport.
Yeah, definitely. I got you.
Thanks, thanks, thanks.
Anything.
So si tunapanga live show inakuja for sure. Zinaweza kuwa hata mbili katika ni chonjo.
Yeah. Wachunge sana.
So turning 100, tuna turn 3, like kuna so many things tunaziprocess, but tuna
Tuna turn 3 years pia.
3 years,
make
3 years of podcast.
2023, 2024, 25, 2020?
tulianza. Funny thing is, unajua the first concept ilianzanga
Sijui hesabu.
20 tulianza 2021 ama 2022?
kutoka 2021,
2.
What?
2022 November huko.
By the way, ukishuka kwa page yenu, I think hiyo ndio inakuwa 2021 huko.
2023.
2022 November.
2022.
Nakumbuka nilikuwa so excited, niko 2023
Alafu first episode ilikuwa 2023, si ndio?
But si ulikuwa unasoma sijui Kisumu.
Feb.
3.
Kisumu? Nigo please.
Siku moja alikuwa anasomea sijui university
Where?
Wapi sasa?
gani.
Daystar, my sister, my brother.
Si wote tulikuwa around.
Sisi wote tulikuwa huko.
Mimi nakumbuka kuna episode ya kwanza tukisema story ya sijui.
BRIJO alikuwa enda sijui kufanya kazi Kisumu, haikuwa kusoma.
Nilikuwa nimeenda kufanya kazi Kisumu, si kusoma.
Oh.
We.
Juu nakumbuka mkiniambia something like amekuwa amerudi juu alikuwa sijui Kisumu.
Si miaka.
Nilikuwa Kisumu for work.
Oh, malikuwa December malikuwa tunaona unapiga tu mahesabu. Bosi.
Eish, just unatafuta
Uliona?
By the way, baba BRIJO ni nini?
pesa za masters. Ni?
Si club owner.
Oh yeah. Yeah.
Amazing.
Ni huyu aka ni ka trust fund baby.
Yeah, period. We're from a rich family.
Mazee.
It's not easy. I'm joking. But inaitwaje, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema nini before ni interrupt Kisumu? The first video ilikuwanga November 2022 actually.
Vile mnaturn nini? Ah.
Nakumbuka yeye tukihave a like ilikuwa so nice.
Hapo mlikuwa campus, huh?
Then tulikuwa campus.
Same, mlikuwa same campus?
Kalikuwa deo.
JKUAT, Daystar.
Oh, JKUAT. Ah.
Mi nilikuwa Juja, yeye alikuwa deo.
Demajuja, Daystar.
Juja.
So tukaanza kupanga tu venye zitakuwa zina work, like tulikuwa na support there, so ilikuwa tu so nice starting out,
Sasa nini yenu?
Ah.
like reflecting kuna so much growth na tuko excited for what 2026 has for GLM, honestly.
There you go.
Na even the nice support tunapata pia, even getting the industry parents.
Unaona, nyinyi mnaona guests wenye mko nao nyinyi.
Sikina nyinyi.
And they have our full support.
Maze kina
Kama launch ya club ya babangu nilikuwa naambia Awinja like kama anaweza kuja kama guest of honor. Hii ni TMI, but acha tu niseme juu shout out to her. Imagine sasa nikamuuliza how many charges zitakuwa ngapi? Asema we ni rafiki yangu, ndakuja kuwa support.
Awinja is one of the nicest people ever.
Oh my God, bless her heart. Like hiyo kitu iliniwarm vizuri.
Ever.
Like dates hazikuwa confirmed earlier na alikuwa na plans zingine, so ainge make, but alikuwa so ready to support.
Ikakuwa issue.
Aki nilished a tear, niko this is so nice.
Awinja is, mi napatananga na yeye like hatujuani like ile like sisi ati tuna hangingi out, but every time we've met conversations tutakuwa nayo ni kama hii, like huwezi dhani ni mse mwenye hamjazoeana.
Hey. Hey.
And the thing is, with many people in the industry wako na the same nini of her, like she's genuinely just a good
Exactly.
A good person.
person. Yeah.
Yeah,
Shout out to
She is.
like hakuna mtu anaweza kuwa
her.
Kadem roho safi.
na review mbaya ya like ako genuinely ako na roho safi, hata tu ile anajifanya mzuri like like literally she is a nice, hey, bless her soul, man.
Mazee ni ngumu. Literally.
Like shout out to Awinja.
Shout out to Awinja.
Mwah, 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 mwah. The best.
Tunamupenda.
Mazee, the fact that tulimuona since Papa Shirandula, since tukiwa wadogo.
Nako ni kama amegrow na sisi pia yeye.
Manze.
Literally, yeah. That's insane.
Crazy.
Na ku maintain your relevance ya since TV to social media,
To me, see as
It's not a joke.
that's not easy.
easy, see as easy.
That's not easy. I think tulikuwa tunaongea the same thing na yeye nikimwambia like, hey, how was it for you to transition to all that?
Transition, eh.
And akiniambia, hey, ni ngumu juu unaona pia watu wengi wenye walikuwa hiyo era ya TV wali juu si rahisi, social media si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi.
Na mi nataka sana to host our to tuligrow now that era, like the Abel Mutuas.
Mazee.
Na manifest Abel Mutua.
Eh, bas, ah, by the way.
Njugush.
Njugush.
Tumetafuta Njugush, but oh my God, tutampata tu.
Atajibu tu, atajibu tu.
Tutampata tu at some point.
Tutampata eventually.
But those people were, I think they need to know.
Njugush pia ni mpoa. Ni msee mpoa.
They need to know.
Yeah.
But thank you so much.
Tuko excited.
I got you guys.
As usual, when I'm great.
Every day, every day I'll be here.
Every day.
Mara mkiniambia nikuje nitakuja tu.
Na tunakupenda sana.
Okay, sawa sawa.
Mazee, mi nataka mi
Sawa. Unaweza kuja episode 2 ya kuchapa story, si ya kuongelelea or anything.
yeah.
Oh.
Walai.
Randomly, yeah, I can.
Sawa.
Nikikupigia like March, April hapo kuja tupige story.
Haina pressure, I got you.
Oh, sawa.
Sawa.
Tutarora show. Sasa nafikiria
Wawili
And that's it,
future.
kwa wawili,
guys. Thank you for watching GLM.
Usiache nifikirie future, please.
ae. Wawili kwa wawili, eh.
Sema yes, please.
Wachana na mimi. Ni nini?
Tuite tu. Mi sijui, mi niko so
Alililililili.
Sijakataa.
happy for you. Like,
Nitakuita everything in my life that is whatever.
Sawa.
thank you. Star document hata kama sita post.
Hata birthday ya MJ.
Hata birthday MJ tuite. Fanya bash, kuwa influencer.
Huyu MJ, mi hata sikumbuki date alikuja, nyinyi ndio mnakumbuka.
March.
Si tutakukumbukia.
Did you post, ulimpost the day uli get?
Nitaangalia. No, that's the problem. But I can know.
Ulipost after?
Nitaangalia tu. Like 10 days after or something.
Nitaangalia date. Tutashikanisha kwani ni kesho.
Aya, sawa.
But anyway, asante kwa kukuja. Kama kawaida msisahau kusubscribe to the GLM Podcast.
Maze, thanks for having me. So, subscribe, follow your socials, follow me on every social media platform.
Msisahau yeah.
Subscribe on my YouTube.
Comedian Mwirigi, unajita?
Yes, Comedian Mwirigi too.
Comedian Mwirigi bado.
Yeah, everywhere.
But imekuletea ile verification ya music.
Comedian Mwirigi too. Juu niko hiyo page yangu ndio bado iko registered under my music.
Oh, tumekuletea Comedian Mwirigi.
Mazee.
Hiyo ni Instagram.
YouTube.
YouTube.
Oh, YouTube. Oh.
So you see how the artist inakuanga na
Ana watchingi, naonanga comments zake. Oh, come on. Thank you for the support, brother.
Aya, sawa basi tuseme bye.
Ah, yeah.
Amani.
Gurudumu lidumu.
Gurudumu lidumu,
Imeweza?
Gurudumu lidumu.
sema.
Hiyo outro imeweza?
Hata the intro kwanza, sikuiacha hiyo.
Si tumeimprove.
Hi, Sad Wheelers. Hey, Evolution
Ndo naona hiyo ya The
100 episodes, it has not been
101.
Dwellers and then it's GLM.
a joke.
I'm like,
But tulikata.
GLM.
that's nice. That's nice.
Gurudumu lidumu. Mwah.